Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, kumbuke kwamba ni katika uwanja unaojulikana kama vile Boston. Kumbuke kwamba basi ni Mheshimiwa Brian mwenye ambaye anawania kiti cha MCA katika eneo hili la Mihang'o. Vile vile basi ukumbuke kwamba tangia tournament ilipoanza katika uwanja huu, leo ikiwa ni siku ya 4 tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2026. Vile vile basi hapa niko na coaches, ningependa kwanza kabisa akajitambulishe kwa jina.
Kwa majina naitwa Coach Jeff venye nilisema hapo awali. Mi ni mzaliwa wa Mihang'o. Coaches wa Mihang'o pia. I think shughuli imekuwa poa na tunashukuru sana Mheshimiwa Brian kwa kitu yenye amefanya hapa. Ukiangalia tournament leo ni siku ya nne. Tumehost more than 200 plus Yeah, youth ndio wameparticipate kwa hii tourna na bado inaendelea.
200 plus youth.
So tunashukuru sana kwa ile support yenye ameleta mtaa. I think imekuwa ni program poa cause tumetoa vijana out of drugs, crimes. At least pia mnaona watu tumewapatia shughuli, tumewapatia kazi kuja kuwatch ni nini inaendelea hapa. So pia wanakijiji tumeona wamejitokeza wengi sana.
Na je, labda kuna zile changamoto ambazo umeweza kupitia kwa hizi siku 4 ama mko sawa kabisa na Brian Nyamboki?
Oh, changamoto ni mingi. Changamoto zile zenye tumepitia ni mingi sana. Cause kitu ya kwanza umeona hii tournament ndio Mihang'o mzima hakuna tournament yenye imewaiwekwa kama hii. So umepata tumehost watoto wengi sana, vijana wamekuja wengi, wanakijiji wamekuja wengi. So kitu ya kwanza ile kitu yenye tumekosa, tumekosa mahali pa fans kukaa. Pia ile safety ya mafans tujakuwa nayo, unapata jua mahali tunaomba hata kama shade inaweza tengenezwa mahali kama hapa. Pia changamoto ingine ni pande ya viatu. Mwesh amefanya vizuri, ameleta tournament, but unapata kuna teams zenye zimeparticipate hapa. Kwa hizo 28 teams zenye zimeparticipate hapa, unapata karibu 3 quarter ndio wale watu wenye wanaweza afford kupata kiatu. So pia tukijaribu, Mwesh ajaribu angalie pande ya viatu haswa kwa teams zile zenye zimeparticipate hapa. Another thing ni uniform. Tafadhali zile teams zenye zimeparticipate hapa tunataka mheshimiwa ajaribu atusaidie na uniform. Alafu kitu ingine pia ni first aid kit. Then hii iende kwa Mwesh ajaribu kutafuta kuongea na hospitali moja. At least mtoto akivunjika hapa ama akiumilia hapa, tunaweza pata mahali mtoto anaweza pata matibabu before mzazi afanye jukumu lingine. So hiyo first aid kit imetusumbua sana. So far, for saa hii tuko na incident kama ya 8 ya mtoto kupata hapa injury, then sasa tunaanza kushindwa tutafanyaje. Yeah.
Bila shaka basi ukumbuke kwamba Coach Jeff anasema kwamba kuna zile changamoto zenye ambazo amekuwa akipitia katika uwanja huu na itakuwa bora zaidi iwapo si Brian peke yake bali viongozi wenye ambao katika eneo hili la Mihang'o wakaweze kuingilia, wakaweze kusaidia katika eneo hili. Vile vile basi hapa niko na captain pia, yeye ningependa akajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Kwa majina mimi naitwa Dickson Eddy na mimi ni captain wa under 15 player wa Santos. Vile kochara amesema hapa kuna changamoto mingi hapa grao. Ukiona uwanja pia iko sawa, si ndio? Alafu na kuna maplayer wengine pia viatu hawatumii viatu za kuchezea ball, wanatumia Crocs. Unaona kama mimi niko na kiatu na ako na Crocs, naweza mkanyaga aumie. Hivyo hizo machangamoto. Alafu hiyo first aid kit. Player anaweza anguka hapa juu ni mchanga si nyasi, aumie mkono. Saa hiyo tangu tufike hospitali, afadhali tupate hizo vitu za ambao huduma haraka haraka hiyo. Hiyo ndo tunataka mheshimiwa ashughulikie hizo vitu.
Na je, wewe unacheza namba ngapi hujasema pia?
Mimi ni fullback, fullback 3. Nacheza hapo nyuma kupanda na kushuka. Hiyo ndo kazi yangu.
Na je, talanta yako ya kucheza mpira uligundua ukiwa na miaka mingapi, ama ni nani uliweza kutazama kule nje ama kwa television kisha baadaye ukasema kwamba pia mimi ningependa nicheze kama yeye?
Mimi nilikuwa si footballer. Mimi nilikuwa tu ni kijana tu wa kuzunguka. Lakini vile nilikuja nikapatana na huyu coach akanambia inaje uzunguke na unaweza kuja ku spend time hapa. So ndo nikaamua kujoin. Hadi saa hii no, nataka nicheze nifike mbali, nisicheze hapa pekee. Niende hadi huko juu nionekane pia mimi.
Niliona Mheshimiwa Ruto kule ikulu ya rais pale ameweza kualika vijana wenye ambao ni under 15 waliweza kucheza vizuri. Je, najua kwamba Mheshimiwa Ruto anaweza kukuona pale, unaweza mwambia nini?
Mheshimiwa,